Sawa, tuelekee Zanzibar hivi sasa. Umoja wa Ulaya EU umezindua programu maalum ya kulinda na kuhifadhi utamaduni wa Afrika kupitia wasanii na kazi zao, lengo ikiwa ni kuwapa fursa wasanii kutoka Afrika kukuza vipaji vyao na kuwachochea na kuwa kichocheo cha maendeleo ya kiuchumi pamoja na kijamii. Huyu hapa ni Thabit Madai kutoka visiwani Zanzibar aliangazia taarifa hiyo.
Mradi huo wa kwanza kuzinduliwa Afrika unasimamiwa na taasisi ya Goethe ya Afrika Kusini inayojishughulisha na masuala ya kuhifadhi utamaduni, kukuza ushirikiano pamoja na kulinda na kuibua vipaji wa vijana. Akizungumza mjini Zanzibar mara baada ya uzinduzi wa mradi huo wa kubadilishana utamaduni wa Afrika na Ulaya ili kuwapa fursa wasanii wa mabara hayo, mkurugenzi wa chuo cha muziki DSMA Hilda Mohamed amesema kuwa ni fursa ya kukuza vipaji na kuinua wasanii pamoja na ushirikiano katika nchi za Afrika na Ulaya.
Inaweza kawa ni fursa nzuri ukawa unafanya kazi nyingi na kushirikiana na watu wengi walioko Afrika na wasanii wako wakaendelea mbali kufanya mabadilishano na maendeleo zaidi.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Ten Studio ambayo inasaidia wasanii wadogo wadogo na wakubwa jijini Dar es Salaam, Godi Ramadhan, amesema mradi huo ni muhimu katika kukuza kazi za sanaa na wasanii nchini.
Nadhani ni jambo zuri, na ndio maana katika moja ya watu ambao wamehojiwa kama waliotoka South Africa alikuwa akishare jinsi gani ambavyo hata baraza lao la sanaa kama mabaraza yetu ya sanaa alikuwa Zanzibar na Dar es Salaam, jinsi mabaraza yao yanavyosaidia wasanii na kukuza kazi tofauti tofauti.
Mtendaji mkuu wa tamasha la filamu ZIFF Joseph Mwale amesema kupitia mradi huo itapunguza gharama kubwa walizokuwa wanazitumia katika kuwaleta wasanii wakubwa kutoka nje ya nchi.
Kwanza inaunganisha watu, lakini pili ni sehemu ambayo tunaweza kupata taarifa hizi ambazo zinaenda kusaidia wasanii mmoja mmoja na wasanii kwa ujumla, kwa maana ya vikundi na taasisi ambazo zinadili na sanaa.
Na asante Thabit Madai kwa taarifa hiyo kutoka visiwani Zanzibar, ambapo kwa siku ya leo inahitimisha Jicho la Habari.